Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo
Adibi katika sababu za kutia adabu ya mwisho na sio ya mwanzo. Baadhi ya yetu tumeiweka kama ni ya mwanzo hii kwa mke. Mtu mara ya mwanzo kabisa anaanza kwenye kupiga. Hapana, halei vizuri hapo. Na mwanamke mahaba inamuondoka mara moja tu, na nyumba imeshaharibika kwa hakika. Lakini mtu kama atamfuata Mwenyezi Mungu vile alivyoweka kwa mpango, basi ataona mambo yamekaa vizuri baadaye. Lakini kama ataianza hii, basi mambo yataharibika. Hii imewekwa kama ni akhiru wasilatin, ni njia moja ya mwisho, min wasaili taadibi, katika sababu au njia za kutia adabu, yuljau ilaiha, ambayo ndo ikimbiliwe baadaye njia hii ya mwisho. Yuljau ilaiha, yaljiu ilaiha rajulu, awe anaikimbilia njia hii ya mwisho mtu baada ya kushindwa katika njia mbili za mwanzo. Fa alaihi, basi ni juu yake mwanadamu, an yabdaa bilmauidha, kwanza ajilazimishe kuanza mawaidha kwanza. Na mawaidha kama itakuwa mazuri bwana, itamtoa nyoka pangoni lazima, hasa ikimpata mwenye kujua kule kuzungumza na akitumia vitu maalum, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume, na nasema naye Muislamu mwenziwe, ataathirika lazima kabisa. Katika kutumia mawaidha, kwa hakika jambo la mwanzo limewekwa, sababu mawaidha Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hakika kwamba itafaidia. Fadhakir, onya, in nafaati dhikra, ikiwa mawaidha yatatoa manufaa, basi kwanza anza kuonya. Na mawaidha kazi yake ni kwamba atamvunja mtu mara moja tu, moyo wake utamregeza mara moja tu, ushupavu utamuondoa mara moja tu, mara anakuwa laini kwa sababu mawaidha. Kwa hivyo fa alaihi an yabdaa bilmauidhati, ni juu yake kwanza mume aanze kwa mawaidha, thumma bilhajri, kisha baada ende daraja ya pili ya kumhama kwenye malazi. Fa in lam yufid dhalika, kama haikutoa faida mambo hayo, basi hapo tena ndiyo yaljau ila dharbi, atakimbilia katika adabu ya tatu ya kupiga. Indhanna, ikiwa huko kupiga anadhania kwa fikra zake, yaruddu almar'a, kutamrejesha mwanamke an nushuziha, kutokana na tabia yake ya dharau na tabia ya kumpuuza mume na tabia ya kuasi. Wa illa, na hata kama ataona kwamba kupiga kwa huyu hakuleti manufaa yoyote kwa hakika, wa illa, na kama hakuna faida, basi fatarkuhu afdal, kuacha adabu ya kupiga ya tatu ni bora zaidi. Bora mtu bora kuiachilia mbalini, bora kuiwacha, kwa sababu kuna baadhi ya viumbe na wao ukimwanzia hivyo kama kwamba anakutafutia jela makusudi, atakupancha maki makusudi, ati atajaribu mwanamke kukamata kisu, kuchukua chupa aivunje, atake kufanya hivyo, basi anakupancha maki sasa. Na hamaki zinakuwa ziko mbali, ziko karibu sana. Ibilisi anataka sana mambo hayo yatokee, na mara mtu anaamua kuvunja na hajali tena amri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uso, hakuna kichwa, hakuna chochote kile, kwa sababu mwanamke kampancha hamaki. Mtume anakimbilia kwamba bora mtu aiwache hii habari ya kupiga hii, kwa sababu ina hasara zake hii. Pako pahala atakufikisha mwanamke huwezi kabisa kustahimili, kwa sababu anaanza yeye pengine kabla ya wewe kuingia maungoni. Sasa ile kupigwa ndio anapotaka yeye, anataka aanze kidogo tu, na kisha mpima ile mwanamume mwenyewe. Pengine mwanamke ni mwingi zaidi, ana nguvu zaidi kwa mwanamume, mwanamume dhaifu. Sasa kama anaanza mwanamume jambo lile kwamba basi mwanamke atakuwa yuko juu zaidi kwenye nguvu, kwa sababu yeye kamzidi mwanamume. Na hutokezea baadhi ya wakati mwanamke akawa kazidi kwa umri, kazidi kwa kimo, na kazidi pia kwa nguvu, kila kitu kamzidi mwanamume. Kama atahisi mwanamume jambo hili kwa huyu, kwangu mimi sipati manufaa, maana kanipindukia kwa kila kitu, kwa ukubwa mkubwa yeye, kwa urefu mimi nikimtazama namtazama kwa hivi, hao utampiga saa ngapi? Inabidi wewe unaangalia mbingu ndio unamwangalia uso wake, kakuzidi. Isitokezea Mwenyezi Mungu ameshaandika ndoa ziko mbinguni watu waoane, lakini wako tofauti kabisa kabisa, na kila kitu kazidi mwanamke, alafu shari anaipenda kabisa, tabia mbalimbali ziko, yeye anapenda jambo lile, anataka mgusie kidogo tu habari ya maungoni, no, matokeo yake ni kwamba anakupanisha ghadhabu zaidi. Mtume katika hii adabu ya tatu, na Mwenyezi Mungu kwanza ameweka ya tatu, halafu mtume hakuipendelea, ndio maana akatumia maneno hapa, oh, ayadhribu ahad ayamidu ahadukum, hivi kweli atafika pahala akusudie mfuasi wangu mie Kumpiga mkeo pigo la utumwa, halafu baadaye usiku alale naye, ina maana kwa maneno yale Mtume hakuipenda ile kupiga ile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Darasa ifuatayo kesho tukijaliwa tutaendelea na hadithi yake ya tatu katika mlango huu, babu alwasiyatu bin nisa. Kesho darasa iko hapa hapa, tutakuwa nao mlango na kuendelea huo vile vile, hadithi 8 hizo tushapata 2 hivi sasa, zimebakia hadithi 6 katika mlango huu, na baadaye tutakwenda katika mlango utakaofuatia mbele, haki za mume juu ya mwanamke unakuja vile vile. Kesho kutwa siku ya Ijumaa sitakuwa hapa safari kwa Fiqh Sunna, bali siku hiyo ya Ijumaa nimeiweka kwa nitakwenda Betrasi kwa kitabu cha Ahkamu Janaiz. Nitarejea tena raha leo siku ya Jumamosi na Jumatatu, na hapa inshallah tutaanza darasa ya tafsiri ya Qur'ani Jumanne na Jumatano vile vile. Inshallah wiki ijayo hapa taanzia Jumanne, lakini safari hii Ijumaa naelekea Betrasi insha Allah. Na kwa siku hizi naweza kuweka neno jingine la akiba ikiwa hali ya hewa itaruhusu. Ni kipindi cha mvua kimeshaanza, wakati wote hali ya hewa hubadilika. Kwa hivyo likitokezea wingu kubwa na mvua ikawa inanyesha ule wakati, wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar, Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea na babu alwasiyatu bin nisa. Jana katika darasa iliyomalizika tulifikia kwenye hadithi ya pili miongoni mwa hadithi 8 za mlango huu, na leo insha Allah tutaingia katika hadithi yake ya tatu. Hadithi ya tatu, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa sahaba wa Mtume Sayyiduna Abu Huraira radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake mema aliyowafundisha umma wake, alisema la yafraku mu'minun mu'minatan, asibughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwenziwe mwanamke, hususan kwa mtu na mkewe ndani ya nyumba. Kubughudhi kwa maana asichukie na akaanza kuleta maneno mabaya mpaka ya kumuumbua, na hatimaye kufika mpaka kugawana, kila mmoja akienda kwake, na pengine washazaa watoto wadogo wadogo wakawa wamekosa malezi ya pamoja ya wazazi wawili. Hayo yanaanza kuanzia kwenye bughdha ndogo ndogo tu. Na kwa nini ambughudhi? Kwa nini amchukie? Ilhali ya kuwa mke yule alimtaka mwenyewe na aliwatuma watu, kanposeeni fulani. Baada ya kufanya chaguo maalum ndani ya moyo wake kuwa fulani ndo atakayenifaa kuishi naye, alifanya upelelezi, akafanya uchunguzi, na pengine alikutanishwa naye kimipango ili amuone apate kuridhika nafsi yake. Alipokubali akawaruhusu watu, nendeni kaniposeni. Sasa matokeo yake amekuja anamchukia na anamdhalilisha na anafika mpaka kumuumbua baadhi ya viungo vyake kwa kumtajia, tizama uso wake, tizama pua yake, tizama mgongo wake, tizama nini chake, kama kitu kadha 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 kadha. Mwanamke gani wewe, mwanamke gani wewe, una uzuri gani wewe, hivi na hivi, hali ya kuwa alimtaka mwenyewe. Mtume analikataza jambo hilo lisifanywe na watu Wanaoitakidi katika nafsi zao kwamba wao ni waumini, kwa sababu katika sifa ya imani haiwezekani kabisa mtu kuwa na sifa hii wakati yeye tayari kuwa ni muumini. Asifanye ukafiri ndani ya Uislamu. Kwa maana hiyo, mwanamke mmoja katika zama za Mtume alipojihisi tu kama atafanya ukafiri ndani ya Uislamu, alimwendea Mtume Mwenyezi Mungu kutaka salama yake, akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kutia sifa mbaya kwa mume nilionaye, kila kitu chake sawasawa, uadilifu sawasawa, lakini ninachelea mimi kwamba nitafanya ukafiri ndani ya Uislamu. Nimekuja kwako nipe ufumbuzi. Mtume anamwambia, ukafiri gani utafanya? Akamwambia, naam, ndani ya nafsi yangu hayumo, namchukia kiasi ambacho wakati ninapomuona anaporejea kinye kwangu, mimi kama sikumhofu Mwenyezi Mungu ningeweza kumtemea mpaka mate ya uso, lakini nachelea Mwenyezi Mungu atanifanyaje mimi kiumbe wake kumtemea mate ya uso? Uso amekataza Mwenyezi Mungu hata mume kumpiga mkewe usoni, alafu mimi nikamtemea usoni, mimi siwezi, naogopa hilo. Sasa ya Rasulullah, nimekuja, wazazi wangu wanalazimisha kwamba lazima niwe naye mume huyu, na mimi katika nafsi yangu hayumo. Ama kwa hali hii Mtume alitoa ufumbuzi ya kwamba mwache fulani basi, ile sakana iliyotarajiwa na Mwenyezi Mungu akaitia kwenye Qur'ani, litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie kwa wanawake hao, haipo tena, utulivu ule haupo tena. Mmoja kwenye nafsi yake kisha chuja kabisa, kamfanya mwenzie kachujuka, hana haja naye. Mtume alitoa amri moja kwa moja, hawawezi tena wazazi wako kulazimisha, itabidi hapa utafute uhuru wako mwenyewe, umtafute mtu ambaye nafsi yako imeridhika naye na utaweza kuishi naye. Hakuna lazima hiyo kwenye Uislamu. Wakifanya hivyo wazazi wanafanya makosa makubwa sana, hamna ndoa, hamna kudumu, wanamtia gerezani mtoto wao pahala mpaka mwenyewe aridhike. Na ndiyo maana akapewa nafasi mwanamme amuone mkewe, na vile vile huyo mke atakayeolewa amjue nani anamuoa, na kama kuna nafasi ya kumwangalia amtazame, kisha aseme kwamba nimekubali, asije akasema kwamba mmenighilibu, sikujua kama kakaa vile na hivi na hivi na hivi. Kwa yote hayo Mtume, lakini kauli yake ni moja, anayesema la yafraku, asibughudhi, asichukie, mu'minun, mu'mini mwanamme, mu'minatan, kumchukia mu'mini mwanamke bure bure. Kama ni kwa umbo, basi umbo hakununua dukani mwanamke yule, ila alijiona hivyo yeye, akashukuru kwa Mwenyezi Mungu umbo alilopewa, akashukuru. Na kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe kilichokuwa dhalili katika kuumbwa, kila kiumbe kiko sawa sawa kwa mwenyewe muumbaji, kwa sababu yeye muumbaji yakhluqu ma yashau, anaumba atakavyo. Vile ambavyo ameamua kuumba ndivyo anavyoumba. Kama kuna kiumbe mwingine ameona kwamba kiumbe hakikupendeza, kwa Mwenyezi Mungu kiko sawa sawa kabisa, na wala hajali Mwenyezi Mungu kwamba utukufu wa binadamu uko kwenye umbile. Hapana, hana haja nalo Mwenyezi Mungu umbile. Umbile yeye kalitoa yeye umbile hilo, na hakuna umbile baya kwake yeye, isipokuwa anachokijali Mwenyezi Mungu na kukiangalia zaidi ni tabia pamoja na dini. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatazama sana. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, in kariha minha khuluqan, iwapo mwanamme amechukia kwa mwanamke huyo baadhi ya tabia alizonazo, bila shaka hatokuwa ni mbaya kwa yote. Radhiya minha ukhra, ataridhia kwa mkewe yule tabia nyingine. Pako pahala labda kwenye kuumbwa hakupapenda, lakini mwanamke ana tabia nzuri, anamjali mumewe na kumjali na watu wake vile vile, anawaheshimu sana. Kama umeliona jambo fulani analo mwanamke baya, pengine mdomo wake, maneno yake, anajibu kauli za mkato. Kama utachukia kwake tabia fulani, ujue kwamba utaridhika na tabia nyingine. Usije ukapaacha hapo ukaingia pahala pabaya zaidi kuliko hapo.
Angalau yeye ni khamsa salawati, angalau anasali, angalau anaweza kukutilia baraka katika nyumba yako kwa sababu anafanya ibada angalau. Wengine wanapata tabu majumbani mwao, wanapata tabu kwa wake zao. Mwanamke kabisa kabisa huna la kumwambia kusali hataki, na utamaliza mbinu zako zote, mawaidha yote, vitisho vyote. Kwa hakika pako pahala anatamka waziwazi, na hiyo siku ya kuitwa ukaingia kwa peponi, hebu niachie mie siku hiyo, usishike mkono wewe, nenda peke yako, si basi nishika tu. Na pako pahala anakwambia waziwazi, unaweza hivi, mimi ndio nilivyo, na huwezi basi nipe talaka yangu uniache. Ina maana kwamba ibada imemkera mno, haiwezi. Basi wewe kama umechukia baadhi ya ibada, baadhi ya tabia ambazo hizo kimaumbile kibinadamu atakuwa na kasoro zake kila mwanadamu, lakini wewe utakuwa umeridhia nyingine. Mwanamke umemkuta mtoto wa watu kalewa vizuri, mstaarabu, hawezi kutoka hata kwenda kwa jirani yake, na nguo ambazo hazikutimia, ila akitoka anajistiri. Wengine hawakupata bahati hiyo, hawakupata bahati hiyo, ni kwamba wake zao wanakashifu miili yao na hawana ya kuambia. Akitaka hivyo ndivyo ilivyo, na hataki anaambiwa atoe talaka. Basi jitahidi jizuilie tabia atakuwa nazo kasoro mwanamke. Na kwa viumbe wanawake hakuna aliyekamilika ila wanawake wanne duniani: mama yake Nabii Isa, Bibi Maryam ibnat Imran, pamoja na mke wa Firaun Asia binti Muzaham, na vile vile Khadija binti Khuwailid, pamoja na mtoto wa Mtume Fatima binti Rasulillah. Hawa ndio ambao walikamilika mpaka tabia zao wakakamilika kila kitu chao, na pamoja na ukamilifu wao kulikuwa na pahala wana kasoro zao za kibinadamu vile vile. Kukamilika kote kukamilika Bibi Fatima radhiallahu anha wa anhum ajma'in. Alipokufa baba yake, wanarejea mazikoni masahaba, akamvamia Saidina Bilal akamwambia, kaifa sawalat lakum anfusukum, vipi zimekupambieni nafsi zenu kuona sawasawa, antadau rasulallahi tahta turabi, kumuweka mtume wa Mungu chini ya udongo kwenye mchanga, amemfukia nyie. Yeye ni nani? Ni katika wanawake bora, ni katika ukamilifu wa tabia na dini na ibada, kila kitu. Lakini kuna ubinadamu sasa na kuna kufadhaika katika kifo cha baba yake ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu vile vile. Akili yake kidogo iliruka, akatamka maneno ambayo hakutarajiwa kuyasema mwanamke kama yeye. Sayyidina Bilal ikabidi achukue muda wa kumrekebisha Bi Fatma, akamwambia madha nasna'u, ehe, mama yetu unakusudia tufanye nini kwa mtume wa Mwenyezi Mungu badala ya kumweka kwenye ardhi kwa kuwa hayupo duniani, tufanye nini? Basi ninakwambia hakika ya mapenzi yetu sisi maswahaba wake pengine tumekuzidi wewe mwanawe. Law istata'na an nad'ahu ma baina as-samai wal ardi la fa'alna, tungekuwa na uwezo wa kumtundika mtume wa Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi, tungefanya hivyo sisi. Hatuwezi kumkosa, na tutataka tuwe tunamuona mbele ya macho yetu kila wakati tunaye, lakini tutafanyaje? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa baba yako Qur'ani, yutla ila yaumi alqiyama, itasomwa hukumu yake mpaka kwa kiyama. Haikuja aya kunasikhi. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, minha khalaqnakum, kutoka kwenye hiyo ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndiyo tutakutoweni mara nyingine vile vile. Haya Fatima, niambie tufanyeje kwa hapo? Kosa letu ni nini sisi? Na Mwenyezi Mungu amehukumu hivyo. Sitara ya binadamu baada ya kuzuiliwa pumzi, hana uhai, kustiriwa kwake ni kuchimbuliwa ardhi na kufukiwa. Hiyo ndio sitara maalum Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweka. Akawa amekosa la kujibu Fatima, ubinadamu ulimpitikia. Pamoja na kukamilika kwa wao, basi kulikuwa na tabia za kibinadamu. Seuze mwingine wa kawaida Yeye ndo kabisa ujue tu kasoro atakuwa nazo, na pengine zako wewe mwanamme ni kubwa zaidi kasoro, yeye mwenzako anazistahamilia, anameza machungu na anaona mambo haya mengine ya ndani ya nyumba haya, ende akamsimulie nani? Hana kumsimulia ila kaamua kusitiri. Akikutana na wazee wake akimuuliza vipi hali ya nyumbani, anasema nzuri sana na katulia sana na ana maisha mazuri sana. Kumbe anapata tabia ndani ya nyumba ambazo hawezi tena kuzistahimilia, lakini amwambie nani? Mtoto akiungwana kaamua kusitiri, anaficha aibu za ndani ya nyumba, hatoi. Ameshiba mafunzo ya Uislamu. Wanawake ambao wameishi katika zama za Mtume walikuwa na adabu ambazo hazikadiriki. Hawakuwa na tabia ya kukashifu mambo ndani ya nyumba zao. Anakwenda Bibi Khawla kwa Mtume Mwenyezi Mungu kushtaki hali ya mumewe. Wallahi, yule Aisha ambaye wahi wateremka nyumbani kwake yuko katika chumba kile kile, lakini hajui Khawla kaja na maneno gani, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hapa anasema Aisha, tabaraka sam'u Allahi, umetukuka usikiaji wa Mwenyezi Mungu. Wallahi mimi niko chumba kile kile na sikujua Khawla kaja na maneno gani, mpaka aya ziliposhuka Mtume kuzisoma ndo nikajua kumbe kaja na kesi kubwa ndani ya kesi kubwa sana huyu kuhusu mumewe Aus ibn Samit. Kumbe kaambiwa maneno makubwa sana na mumewe huyu, lakini hakuweza kuja pale hata kusema wazi wazi. Akasikia Aisha kenda kanong'ona naye Mtume, ya Rasulullah, mimi na tatizo gumu sana limezuka nyumbani kwangu, ni kwamba mume wangu Aus ibn Samit alihitaji haki maalum kutoka kwangu mimi, na mimi nikamwambia subiri kidogo, nishatawadha sasa hivi, nataka kuswali sala ya fardhi na ninaogopa wakati utaniponyoka. Sasa nikimaliza hilo basi tayari nitatekeleza mimi amri yako, lakini naiweka kwanza ya Mwenyezi Mungu mwanzo, halafu baadaye naiweka binadamu, kwa sababu hiyo ndio imani sahihi atakiwa nayo kuwa nayo muumini. Hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu makubwa zaidi kwake kuliko mtu yote mwingine. Nachie kwanza nitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Yule Aus ibn Samit alihamaki akakasirika sana, mishipa ya damu ikambadilika usoni kwake pale. Akamwambia mkewe, anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi sasa hivi ni sawa sawa na mgongo wa mama yangu mzazi, yaani sina haja na wewe, yaani nakuharamisha. Hivyo ndivyo ambavyo wamepambana nayo wanawake katika zama za Mtume, mambo kama hayo. Usifikirie wanawake na hawayapate mambo, wanayapata magumu, lakini wanavumilia, wanastahamili. Kenda kwa Mtume anasimulia mambo ya ndani ya nyumba yake. Wallahi, anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna li minhu auladan, mimi sasa hivi kubwa zaidi ni kwamba nimezaa naye watoto, ndo ninawasikitikia. In dhammathum ilaihi, kama nitawakusanya nimpe yeye, bau, watapotoka watoto, mwanamume hana ulezi, si mkaaji wa nyumbani. Wa in dhammathum ilayya, na nikisema ninachukua ari, itakuwa ari ya mkizi, kuhamaki, kuruka kwenye bahari, kumbe anajitia mwenyewe kwenye dau. Kama nitawakusanya niwachukue mimi kwamba nimehamaki, jau, wanangu watakufa na njaa, mimi mwanamke siwezi harakati za kuchuma, umri wangu ni huu sasa. Hapo nilipokuwa mdogo, yeye ilikuwa njia haiyoti majani, wakati huo ndo ananichumbia mimi, na mimi nimewakataa watu wengi kwa sababu yeye, nimeona imani yake, dini yake, tabia zake ni afdal, ananifaa. Leo hii kwa kuwa nishafika katika hali hii na umri huu, anakwenda kunambia mimi sawa na mama yake. Mbona hakunambia zamani nilipokuwa mtoto mdogo bado navutia? Ya Rasulullah, sasa hivi nimekuja kwako unipe hukumu. Mtume anamwambia kwa hakika sina la kukwambia isipokuwa umeharamika kwake yeye. Wakati huo ilikuwa hakuna sheria ya dhihari. Huo ni mfano tu kwamba wanawake na wao vile vile wanapambana na mambo magumu na tabia mbaya kwa waume zao. Ni kwamba anafika wakati mwanamke mpaka anashukuru ule muda ambao mumeo hayupo pale nyumbani, anashukuru, na wakati ukifika anarejea nyumbani, Anaona sasa balaa inamshukia na wakati mgumu kwake unakuja sasa. Hakuna maneno mazuri, hakuna uso mchangamfu, hakuna tabia nzuri, ni matusi tu. Kila matusi mengine mwanamke anaathiriwa ya nguoni mbele ya wanawe wakubwa sana. Sasa washabale wanamshuhudia mzee wao, mama yao mzazi, anaambiwa maneno mabaya sana na yule ambaye ni baba yao. Kwa hivyo Mtume anasema na vile vile na nyinyi mnaweza mkawa tabia mbaya vile vile. Kwa hivyo la yafraku mu'minun mu'minatan, asimbughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. In kariha minha khuluqa, kama atachukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha akhara, ataziridhia kwake yeye tabia nyingine anazo, kama kumheshimu Mwenyezi Mungu mwanzo, na vile vile kujua cheo cha mume na kijua anawapenda mpaka watu wake mume vile vile. Hayo utayapata wapi kwa wanawake wengine? Huyapati. Au qala, au badala ya kusema akhara alisema ghairahu, radhiya minha ghairahu. Ikiwa mwanamme kariha minha khuluqan, amechukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha ghairahu, ataziridhia kwa mwanamke huyo nyinginezo. Imma tamko limekuja akhara au ghairahu, yote hayo Mtume ametamka. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Wa qawluhu yafraku, na tamko lake Mtume Mwenyezi Mungu aliposema la yafraku mu'minun mu'minatan, neno yafraku linatamkwa neno hili huwa bifathi lyai, kwa fatha ya ye, wa iskani lfai, na kuitia sakina fe, na vile vile wa fathi rai, na kuitia fatha re. Yafraku maanahu, na kutamka yafraku itakuwa maana yake yubghidhu, asibughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. Ndani ya nyumba asibughudhiane watu, sheti waridhiane na wastahamiliane, wajue tu kwa binadamu ana tabia maalum kaumbiwa nayo na Mola wake ya kukosea kosea, kuharibu haribu, lakini akasifiwa kwamba yule bora anayekosea ni yule ambaye anarejea kwa Mwenyezi Mungu haraka pindi akijua au akijulishwa kwa nikosa, basi mara moja analiachilia mbalini. Mwanamme kazi yake ni kumfanyia uadilifu mkewe, na kila wakati anamwambia ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na pengine mwanamke yule hayajui anakotoka kuyapata hayo, asianze kuhamaki bure na akaanza kuchukua maamuzi mabaya, bali ende kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, amvumilie, amstahamilie. Akichukia tabia fulani, anayo mwanamke tabia nyingine nzuri. Yukalu, kwani husemwa farikati almar'atu zawjaha, amebughudhi mwanamke kumbughudhi mumewe, na vile vile wafarikaha zawjuha, anaambiwa mwanamke vile vile ya kwamba amebughudhiwa na mumewe naye vile vile. Hapo ikija ikisomwa bikasri rai, kwa kisra ya re, farika, badili ya ile ya mwanzo la yafraku, itakuwa ina maana hiyo yafrakuha bifathiha ay abghadaha, ikiwa kwa fatha inakuwa kambughudhi, na ikiwa inakuja kwa kisra inakuja katika maana iliyokaribia na hiyo. Lakini anasema Imamu Nawawi, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye kama kuna maana nyingine ambayo yeye hakuitambua, lakini anapofahamu neno hili inakuwa na maana ya kubughudhi zaidi. Afada alhadithu, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza, annahyu an bughdhi rajuli lizaujatihi, katazo ndani ya Uislamu. Mtume wa Mungu amekataza kubughudhi mwanamume kumbughudhi mkewe, wa karahiyatahu laha, na kumchukia yeye mkewe kwa baadhi ya vijitabia ambavyo anakuwa navyo mwanadamu. Astahimili, asije akaingia pahala pabaya pagumu zaidi, avumilie, pengine aanze kuhesabu, lakini huyu kosa lake moja ni kwamba ana tabia kadha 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 mdomo wake, lakini ibada zake yuko kamili, ana hima ya kutafuta elimu yake Mola wake, ana hima ya kwenda madarasani, ana adabu zake, ana heshima yake na hivi na hivi. Pengine kutakuwa na tabia fulani fulani ndogo ndogo, azistahimilie tabia zile, iko siku ataziweka sawa, labda kwa kumfanyia taratibu maalum za kumuwaidhi kwa Qur'ani na kumuwaidhi kwa maneno ya Mtume, huenda siku moja akamfanya awe ni katika pale afikie pahala ambapo anapataka yeye mwenyewe mwanamume. Liannahu, kwa sababu in wajada fiha Khuluqan yakrahuhu, ikiwa mwanamme atakuta kwa mwanamke kuna tabia ambazo anazichukia, basi wajada fiha khalqan murdiyan, atakuta kwa mwanamke huyo tabia nyingine ambazo anaridhia. Kwa hivyo maisha ya binadamu wanapokaa pamoja ni kustahamiliana. Watajikuta wanazaa na kujukuu, na bila shaka wanagongana gongana baadhi ya wakati, na inabidi pengine unafika wakati wanatoleana maneno makali makali, lakini wasifike pahala pabaya pa kuachana. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa jambo la kuachana muumini mwanamme na muumini mwanamke. Talaka imewekwa kama ndiyo solution ya mwisho. Hakuna njia tena ya kupata ufumbuzi isipokuwa talaka ndio ifanye kazi pale, kumpatia nafasi mtu katika maisha yake, dini yake, dunia yake na akhera yake. Kama si talaka, ina maana kwamba ataharibikiwa na dini, ataharibikiwa na dunia, ataharibikiwa na akhera yake vile vile. Inabidi talaka ndio imtengenezee mambo yale, ama hayo itabidi talaka ndio itokezee hapo. Hiyo ni faida ya kwanza katika hadithi hii. Faida ya pili, da'watul mu'mini ila tahkimi aqlihi, wito wa mu'min siku zote atumie hikma na kutoa hukumu baada ya kwanza kuchekecha mambo kwenye ubongo wake, asiwe na maamuzi ya ghafla akaja akajuta baadaye, na akaja akaonekana anapita akisema na njia kama ile njia ni binadamu mwenziwe, anasema nayo, akicheka nayo, akihamaki nayo, na watu kuulizana ana nini fulani siku hizi, namkuta njiani sasa peke yake. Kumbe amechukua uamuzi wa ghafla, hakufikiria, hakuwa na taratibu, hakuwa na subira. Ni kwamba kaamua kumwacha mwanamke. Matokeo yake sasa anakwenda kwa hala ambako mke yule alikuwa naye yeye, kisha kwengine, anakwenda akijiweka vipenuni katika madirisha kutaka kusikiliza na kuchungulia kuna nini ndani. Je, na huyo bwana mpya vile vile anapata yale maliwazo kama alivyokuwa anapata yeye, ni kwamba sasa anapata tabu sasa, wazimu dhahir. Pengine ilikuwa stahimili tabia zake kidogo, alikuwa na mazuri mno mengi na yeye alikuwa akiaridhia, lakini yeye kakerwa na jambo moja tu pengine au mawili tu. Da'watul mu'mini, wito wa mwenye kuamini siku zote, ila tahkimi aqlihi, anaitwa katika upande wa kutumia hukumu na hikma za akili yake. Fi ayi khilafi yunshau, katika hitilafu yoyote ile ambayo itaanzishwa, maa zaujatihi, pamoja na mkeo nyumbani, atumie sana kwanza ubongo wake, afikirie mimi ninafaidika na mangapi kwa mke huyu. Kama ataona ni faida ni nyingi, basi zile kasoro ndogo ndogo azipuuzilie mbalini. La, kama ataona hasara ni nyingi mpaka dini yake inaharibika, hapo tena masala mengine. Asikubali karibu kabisa kuharibu dini yake kwa sababu ya mwanamke. Dini yake iwe nzuri bwana. Asikubali kabisa kujitia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanamke. Asikubali kukosana na mama yake mzazi kwa sababu ya mwanamke. Hapana. Lakini kama itakuwa ni tabia za kibinadamu, basi akitia katika kalani hesabu yake orodha, mazuri mangapi alionayo, faida ngapi ninapata mimi kwake. Kama ataona ni nyingi zaidi, basi astahamili katika zile chache kasoro zile. Hata wakeze mitume walikuwa na kasoro za kibinadamu, mtume akiwastahamilia kama tutavyoona katika hadithi za mbele vile vile. Wa adam allujui, na awache kabisa mwanamume kukimbilia ila tahkimi alatifa, kukimbilia katika kutoa hukumu katika mambo ambayo alatifa ya hamaki zake alizonazo. Ende kwa akili zaidi kuliko kutumia mambo ya hamaki na hasira. Ahesabu mazuri alionayo mwanamke. Wal infialati almuaqqata, na kufanya mambo ambayo kwa time ile ilikuwa bado mapema. Anachukua maamuzi ya kuacha, anachukua maamuzi ya kukebehi, anachukua maamuzi ya kumtukana mbele za watu. Aache kabisa, stahimili. Na mambo ya ndani ya nyumba yatakiwa yawe kunga za siri kabisa. Ukiiona nyumba utaona kwamba makuti yake ya kuungaunga, kumbe ndani mna mambo makubwa mno. Na ukiona nyumba nzuri sana yavutia sana, kumbe ndani hamna raha kabisa kwa waliomo ndani mle, isipokuwa mmoja anamvumilia mwenziwe kabisa. Lakini pengine mambo ya ndani ya nyumba magumu sana, tabia za binadamu tofauti. Akija akitokezea mtu kabahatika kampata mtu wa kuishi naye ndani ya nyumba, tabia zao zimelingana, Awe na shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hicho kitu wanakitafuta wengi duniani hawanacho. Wanakuta tabia zao zinagongana, ziko tofauti. Huyu yuko upande wa kulia, yuko upande wa kushoto. Akiwa mume ni mchapa ibada, mwanamke anakuwa si mchapa ibada, si mtu wa ibada. Akiwa mwanamke ni mtu wa dini, mwanamume anakuwa si mtu wa dini. Almuradi inakuwa mambo hayaoani. Alidhania mtu kwamba hapa nitapumzika, hapa nitastarehe. Aliangalia jambo moja tu, aliangalia labda uvaaji wake, mtu anavyovaa, ama hapa pana Uislamu hapa. Kumbe Uislamu hauko kwenye mavazi peke yake. Mwanamke naye aliangalia uustadhi wa mwanamume, labda akapata habari kwamba yeye anahubiri, anatoa khutba za Ijumaa, vitabu mkononi, yeye ni ustadhi. Akaona labda huu ustadhi unanifaa sana mie, ni bora nikimbilie hapa. Kumbe katika upande wa tabia anakuta mambo magumu sana ndani ya nyumba, ngumu mno. Mwanamume hataki kuambiwa chochote kilichopungua katika nyumba yake, hata bizari, hata chumvi kabisa, unamuudhi sana, na mara humtoka maneno mabaya na mikono yake kufanya kazi. Kwa nini? Ameambiwa kwamba leo nyumbani hapana kitu fulani kadha kadha. Sasa yule mwanamke ndiye akamwambia nani? Ende akamwambie nani? Na mtawala wa ndani ya nyumba ni yule mwanamume. Mwenyezi Mungu amempa mamlaka hayo. Sasa ndiye akamsikitikie nani mwanamke kama hakumwambia mumewe? Inabidi lazima amwambie kuna upungufu, kitu kadhaa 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 kuna. Hayo kwa hakika ndiyo mambo ambayo anatakiwa mu'min awe anatoa wasia, kuwaambia wanaume wenzie kuhusu wanawake, na vile vile kuwahusia mpaka binti zao ndani ya majumba kwamba nyinyi mtaingia katika maisha ambayo mtakuwa na utu uzima, mtabidi mustahamili ndani ya nyumba, mtapambana na tabia ambazo kwa hakika hazioani. Pengine ukibahatika ukipata tabia ambazo ziko pamoja na weza kwako, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Na Muislamu anatakiwa awe anaomba hasa katika ibada zake. Mtume kafundisha, mwisho unafika pahala inabidi uombe kwa Mwenyezi Mungu, uwezo hunao tena wewe kurekebisha mambo, uombe. Mtume akiomba yeye mwenyewe akiomba nini? Mtume akiomba vitu vinne kwa pamoja muhimu sana. Akimwambia Mola wake, as'aluka lisanan dhakira, ya Rabbi, nakuomba ulimi wa kukutaja wewe kila mara. Jambo kubwa sana hilo. Siku Muislamu alipoghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu, ulimi ukafanya ukame wa dhikri, ndo siku alipoangamia na mambo yake yote kuharibika siku hiyo. Na wakati kamweka Mwenyezi Mungu kwenye ulimi wake hatoki, basi kila kitu kitajiunga wenyewe, yale yote yaliyoharibika yanakaa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mdomoni sana. Mtume akiomba, as'aluka Allahumma lisanan dhakira wa qalban shakiran, na nakuomba unipe moyo unaoshukuru neema zako Mwenyezi Mungu, niwe ninajali neema. Yaani moyo ukiwa unashukuru, basi mtu atakuwa anashukuru yale mazuri anayoyapata kwa mkewe mengi kuliko yale makosa madogo madogo. Ina maana moyo wake unashukuru sana. Nashukuru kwamba pengine jirani yake anamsikia namna anavyoishi na mkewe, tabu kweli kweli, mambo magumu. Yeye anashukuru kwamba zangu mie ndogo ndogo tu hizi za kawaida tu, watu na makubwa sana huko ndani ya majumba yao. Walisanan dhakiran wa badanan, na unipe kiwiliwili, ala albalai sabiran, juu ya misukosuko na mitihani kinaweza kustahamili kiwiliwili, isiyo jambo dogo naacha ibada naanza kushirikisha. Hapana, nipe Mwenyezi Mungu mwili ambao unaweza kustahamili mitihani yako. Na la mwisho Mtume akiomba la nne, wa zaujatan, na nakuomba unipe mke, tuinuni, mke wa kunisaidia mimi, fi amri dini wa dunia, katika jambo la dini yangu na dunia yangu. Na unadhani Mtume ana wake waliokuwa si watu wa dini? Hapana, hii ni ibada kwake anaifanya mpaka yeye katika wakati ambao wake anao majumbani 9, akiomba dua hiyo Mwenyezi Mungu amtengenezee wale wake zake majumbani, amfanyie wake ambao watamsaidia yeye katika jambo la dini yake na dunia yake. Ni moja katika dua ambayo Mtume akiomba sana, pengine hata katika sijida akisujudu anaomba Mtume Mwenyezi Mungu ampe jambo hilo. Na mwanamke naye vile vile anatakiwa aombe kwa upande wake, unipe zaujan yuinuni fi amri dini wa duniaya. Aombe mwanamke naye vile vile. Maafa alionayo ndani ya nyumba pengine anaweza kukaa sawa siku moja kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu sana, kwa kuswali sana, anaweza kushtukia mumewe anabadilika sana. Sasa tabia ile ya kukaa nje siku 3 4 hajaja kwake inakuwa tena anaiondosha. Yeye anamuomba Mwenyezi Mungu zaidi amtengenezee mumewe. Kamaliza kila kitu, mawaidha yote kamaliza, Kamwendea mzee wake, mzee wa mwanamume, kamwendea akusikia mwanamume. Palipobaki sasa mkabili Mola wake, sasa muombe, nitengenezee huyu mtu, mimi talaka siipendi, naona aibu, naona fedheha, naona haya, na sijui kama nitapurutuka hapa nitaangukia wapi, maana ninawaona watu wanavyoishi, pengine yangu mimi madogo ya watu makubwa zaidi. Kwa hivyo kabaki mtu sasa na muomba Mola wake, nitengenezee huyu mtu sasa, nipe mume yuinuni, atakayenisaidia mimi fi amri dini, katika jambo la dini yangu, wa duniaya, na dunia yangu vile vile. Hizo ni faida au fawaida za hadithi hiyo ya tatu, na sasa tunaingia kwenye hadithi ya nne katika babu alwasiyatu bin nisa. Hadithi ya nne au ni hadithi ya nambari 278 katika baadhi ya vitabu ambavyo vimeanza kuandika nambari za hadithi tokea mwanzo wa kitabu mpaka kufikia hapo. Pengine mtu tunamtaabisha haoni mlango gani, hadithi ya ngapi, basi na atazame hadithi nambari, tutaona nambari 278. Wa an Amr ibn al-Ahwas, kutoka kwa sahaba wa Mtume bwana Amr ibn al-Ahwas al-Jushami, kabila lake ni Jushami bwana huyu, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu, anasema kwamba yeye samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu fi hajjatil wadai, katika ile hija ya kuaga ambayo ndio hija aliohiji mtume. Hija hiyo inapewa jina hijjatul wadai kwa sababu mtume baada ya hija hiyo, kama tunavyosema mara nyingi, alibaki duniani kwa muda wa siku kidogo, kama siku 73 hivi akaondoka duniani. Na hija ya mtume aliohiji ndio hiyo hiyo hijjatul wadai, ambayo kwenye hija hiyo watu walichukua sheria zote za hija na wakapata faida ya mambo mengine mbalimbali vile vile, kama tutakavyopata sisi faida vile vile, ingawa si katika mambo ya hija, faida nyingine ambayo mtume kaizungumza katika hijjatul wadai. Huyu sahaba kamsikia mtume akisema, kamsikia mtume anasema nini? Yakulu, kamsikia mtume anasema baada an hamida Allah taala, baada ya kumhamidi Mwenyezi Mungu mtukufu, wa athna alaihi, na kusifu juu yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani mukaddima wa khutba hiyo, mtu kwanza anatakiwa afanye tahmidi ya Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, au alhamdulillahi alladhi, sifa yake Mwenyezi Mungu kadha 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 kadha, anafanya athanau ala Allah. Na baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, wadhakara, na akaanza kuwakumbusha Waislamu mambo yenye faida na wao, wawaadha, na akawawaidhi watu katika mambo yaliyokuwa mema na kuwaasa waache mabaya. Thumma qala, kisha mtume akaacha kule alikoanzia, ghafla akaondoka mtume kwenye maudhui fulani akaingia pahala pengine, kwa sababu alikuwa anamaliza mtume siku zake duniani, utume unakaribia kumalizika. Kwenye hijjatul wadaa iliteremka miongoni mwa aya za mwisho mwisho, si ya mwisho kabisa, lakini ya mwisho mwisho miongoni mwazo, nayo ni katika aya 3 ya sura Al-Maida, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al-islama dina. Hii ni miongoni mwa aya za mwisho mwisho, lakini ya mwisho kabisa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ndio ilikuwa ya mwisho kabisa hii. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ama hiyo ndio ilofunga kitabu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha ilipo kila nafsi ma kasabat, kwa mujibu ilivyochuma nafsi hiyo, wa hum la yudhlamuna, na viumbe hawatadhulumiwa. Hiyo ya mwisho kabisa. Lakini miongoni mwa aya za mwisho iliteremka vile vile katika hijjatul wadai, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi nimekamilisha kwenu dini yenu ya Kiislamu. Kwa kuwa ilikamilika siku ile, ndio mtume na yeye vile vile anafanya kuyakamilisha mawaidha yake kwa Waislamu katika mambo ambayo muhimu sana ya maisha ya Waislamu, katika jambo la jamii ya Kiislamu. Mtume akaacha kuzungumza mambo ya hija pale na mengineyo, ghafla akaja akawaelekea watu na habari ya mambo ya wake majumbani. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Kama kulikuwa na upungufu kwa neema, basi leo nimeikamilisha leo. Na baada ya kuikamilisha, waraditu, na nimekuwa radhi, lakumul islama dina, kwenu Uislamu uwe ndo dini sahihi peke yake, na aliyokuja nayo mjumbe wangu huyo ndo hayo ni muhimu zaidi, makubwa zaidi.
Mtume akasema baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, akakumbusha watu mambo mema, akawapa mawaidha. Thumma qala, kisha akasema Mtume, ala, nataka mutanabahi, nataka mzindukane sasa, tegeni masikio kwa makini kabisa, nataka kuzungumza mambo mazito. Ala, sikilizeni. Wastausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo yote mazuri mema, peaneni mawaidha, kumbushaneni, kwa sababu mnaishi na viumbe ambao ndo mama wa watoto wenu, na mtategemea jamii ya Kiislamu hiyo ndio jamii bora zaidi katika dunia. Hamtoweza kufikia lengo hilo mpaka muhusiane kwa hawa wanawake mnaoishi nao kuwa ni viumbe wenzenu, msiwachukulie kama ni wanyama, au labda mtu kachukua mtumishi katika nyumba yake akadhani kwamba yule mke ni mtumishi wake. Si mtumishi, yule ni mke, amekuja pale kama ni mke mwenye haki zote za kwamba yeye ni mke. Kwa hivyo ninakukumbusheni enyi wafuasi wangu, Mtume katika Hijjatul Wadai, katika Arafati nazungumza mambo haya. Istausu binnisai khaira, usianeni, au kwa maneno mengine maana yake nipokeleeni wasia wangu kuhusu wanawake, mwafanyie mema. Huu ni wasia wangu, na wasia aqwa min al-amri, unakuwa na nguvu zaidi, mzito kuliko amri. Hapa Mtume haamrishi, anahusia. Yani Allah Allah, usikaghafilika na jambo hili, au utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama utanikuta mimi nimekasirika na wewe na tabu kutoa uombezi wangu kukuombea wewe, kwa sababu hukunipokelea wasia wangu. Istausu binnisai khaira, usianeni na nipokeleeni wasia wangu kwa wanawake kuwafanyia mazuri. Fa innama hunna, kwani hakika hao mabibi awanin, wao ni kama mateka. Mtume anawashabihisha wanawake kama ni mateka. Mateka wana hali gani? Mateka wametekwa vitani na sasa wako kwenye mikono ya waliowateka. Wakitaka wale chakula watakula chakula, hawataki wale watakufa na njaa. Ina maana ndo hali anakuwa nayo mateka hayo. Ndo maana Mwenyezi Mungu akaingilia kati kwenye Qur'ani, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman, hakumwacha vile vile wa asira na mateka vile vile, kwa sababu mateka anakuwa na hali ngumu. Kama ataamua aliyemteka avae nguo, basi atavaa nguo, na kama atamwambia nenda uchi, itabidi ende uchi, kwa sababu hana mamlaka tena pale pahala. Kwa kutaka salama yake inabidi pale atii amri kwa kila ataloambiwa. Na mwanamke naye mfano wake ni kama mfano wa mateka vitani, yuko chini ya amri ya mume. Kwa maneno haya wasijokadhani watu wengine kwamba kadhalilishwa kiasi kikubwa mwanamke kupigwa mfano kwamba yeye ni mateka wa vitani. Kwani mateka anataka msaada, Mwenyezi Mungu ameingilia kati kwenye kwani kumsaidia, kwamba ni mtu ambaye anataka kusaidiwa, na hawa wanawake anataka kusaidiwa, maanake wamekuja wanyonge. Kama ametoka kwao na hali ilikuwa ni nzuri ya uwezo kwa wazee wake, akila anachopenda mwenyewe kukila, sasa ameingia pahala itabidi ale kile ambacho mumewe amekivumbua. Hatakuwa na nafasi tena ya kuamka asubuhi breakfast yake ikawa kuna jam, kuna siagi, kuna chizi, kuna kiwanda. Hapana, sasa kuna mhogo wa kutokosa na kisambu ndo suti yake iliyokaa. Anaweza atumie, hawezi, ndio mumewe alivyo navyo uwezo wake, yeye kazoea anakotoka na mambo kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo sasa mwanamke amekuwa kama ni nani? Ni mateka, anahitaji msaada, asaidiwe. Mtume anawapeleka wanawake katika pahala hapo ili wale waume waonee huruma. Ala, kumbe wanawake wako katika daraja hii, huyu mwenzangu kumbe yuko mnyonge kama hivi. Pengine kabla ya kuambiwa neno hili hakumjua yule mwanamke amfanyie yeye favor namna gani, amsaidie vipi. Na jambo la kumsaidia mwanamke si kama ni favor tu, bali ni wajibu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni katika haki zake, anatakiwa apewe. Fa innama hunna, hakika wao mabibi, awanin indakum, ni kama mateka kwenu nyinyi. Laisa tamlikuna, hamna jambo mnaolimiliki wanaume, minhunna, kwa wanawake, shay'an, chochote kile chengine hammiliki, ghaira dhalika, isipokuwa jambo hilo ndo Mwenyezi Mungu amekupeni, kwamba nyinyi ndo wenye amri. Hawezi kutoka kwenda safari mpaka kuage wewe kwanza, ni kwamba hawezi kutumia chako ndani ya nyumba mpaka kuombe ruksa kwanza, na hawezi kumtumbukiza ndani ya nyumba yako yoyote yule ambaye wewe humpendi, unamchukia. Mwanamke hana uwezo huo kabisa. Hii ni mamlaka yako tunakupa mwanamme.
Uelewe haki zako na mwanamke vile vile azijue haki zako vile vile. Lakini hao wanawake kwenu nyinyi mmemilikishiwa kwamba wao ni katika namna kama mateka, hamna jengine mlilonalo ambalo Mwenyezi Mungu amekupeni isipokuwa hilo tu, ila isipokuwa mwanamke akifika pahala pabaya pagumu pasipostahamilika, ila isipokuwa an yaatina bifahishatin mubayina, atakapoleta uchafu uliobainika waziwazi. Aliposema maneno haya Bwana Mtume, illa an yaatina bifahishatin yani kabiratin wasui ishra, kaleta jambo kubwa katika mambo makubwa ya madhambi ambayo yanaonyesha sui ishra, ubaya wa watu kukaa pamoja kimke na mume. Kaleta kafika pahala pagumu sana, manake kafika pahala mpaka toka nje bila ruksa, na kaambiwa usende, na akatoka kenda. Hapa ameleta jambo baya lenye kuonyesha uovu wa watu kukaa pamoja kimke na mume. Akifika mwanamke katika pahala kama hapo, anatoka kwenda bila ruksa mumewe, kwa hakika ni ovu akbar kabair, ni katika uovu mkubwa mno. Na malaika kuanzia wa mbinguni na walioko ardhini watakuwa wanamsakama mwanamke kumlaani kwa sababu ya kuvunja amri ya mumewe. Asikajidhani kwamba kaendelea sana, hodari sana, ni kwamba amejivuruga, amejitilia kufuli katika mambo yake yote kwa hakika, na hayatakwenda mambo yote yatasita kwa sababu ya jambo la mume. Mtume anasema ningelikuwa na uwezo mimi wa kumfanya binadamu kumsujudia binadamu mwenziwe, wallahi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa namna ya Mwenyezi Mungu, namna alivyomkabidhi madaraka na mamlaka huyo mwanamume juu ya mwanamke. Basi hapa an yatina bifahishatin kabiratin wa su'i ishratin wa qila, na wako waliosema moja kwa moja hapa fahisha Kiarabu inapotumika katika dini azina, ni zinaa au kukaribia katika mambo ya zinaa. Akileta jambo hilo mwanamke, inabidi hapa tena mwanamume ndo atakayekuwa na uwezo, anaweza kutoa talaka, karuhusiwa hapa mara moja amwache. Anaweza kustahamili na kuyameza machungu hayo, basi anaweza kustahamili, na Mwenyezi Mungu amemwekea fungu lake kubwa, na pengine na yeye vile vile ameshafanya maudhi kama hayo mara nyingi, kwa hivyo anastahimili naye vile vile. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, na neno mubayyina, neno hili likisomwa bikasri liyai, kwa kisra cha yeye mubayyina, itakuwa ismu fa'ili, ni jina la mtendaji wa kitendo. Kaan tadhhara, kama kwamba mwanamke amedhihirisha, watabayana, na vile vile na akabainisha adami alqiyada, kukosekana kufata amri za mume. Hapa kwa hakika naamba mwanamke ameleta fahishati mubayina, hata kama si zinaa, kule kwamba kwa acha yeye amri za mume tu, usende na akesha akenda, ina maana huu ni uchafu uliokuwa waziwazi. Katika dini unahesabiwa ni uchafu. Neno fahisha hutumika zaidi kwenye zinaa, lakini hapa Mtume alikusudia uchafu wa kukhalifu amri ya mume. Kwa mwanamke anakuwa katenda uchafu hapa, kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa katenda uchafu mkubwa, kwa sababu haitarajiwi kwa mwanamke wa Kiislamu kwenda kinyume na amri ya mume. Laiti kama anajua cheo cha mume, mume ni nani kwake, basi alikuwa mtii sana, kwa sababu kumtii mume mwanamke ni katika sehemu yake ya ibada, ni katika jambo ambalo litamuingiza peponi. Wa ataat ba'laha, pale alipomtii mumewe ni katika sehemu ya ibada ya kumtia peponi. Akifanya hayo na miongoni mwa mambo mengine ambayo tutataja mbele yake kidogo, qila laha yauma alqiyama, patasemwa kuambiwa mwanamke ambaye katika mema aliyoyafanya alimtii mumewe, ataambiwa udkhulil jannata, ingia mwanamke peponi, min abwabiha thamaniyati, katika milango yote minane, aiha shiiti, chagua utakao katika milango hii uingie peponi. Kwa sababu gani? Alimtii mumewe. Na kinyume chake kama kamasi mumewe, ina maana moto wa jahannam sasa kaufungulia milango. Na hata akifanya ibada gani, huenda Mwenyezi Mungu akakataa ibada zake kwa sababu ya mume kama asi. Asifanye kabisa maskhara mwanamke na mume. Hata kama baba yake amekufa, hawezi kuondoka mpaka apata idhini ya mume. La mwisho hilo, baba yake kafa, basi hawezi mwanamke kuchukua maamuzi mwenyewe. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hadithi hiyo akasema, fa in fa'alna, ikiwa watafanya wanawake nini watafanya? Watafanya maasi ya kupuuza amri za mume, na sio lile jambo ambalo chafu la zinaa moja kwa moja. Hapa sio makusudi yake hayo. Hapa anushuz ndiyo inayozungumzwa. Nushuz yani kudharau na kupuuza na kuasi amri za mume. Nafasi anapewa mume kwanza hapa endelee naye, na kapewa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu iliyokusanya mambo ya kuyafanya. Nini afanye? Fa in fa'alna, Mtume akasema katika hijjatul wadai, wakifanya wanawake hayo mambo ambayo wamekatazwa, jambo la kudharau na kupuuza amri zenu, hapa Mwenyezi Mungu anasema fahjuruhunna fil madaji'i. Daraja ya pili ya kuwatengeneza ni kuwahama katika malazi, baada ya mawaidha kumalizika, kwamba ya kufanya kazi mawaidha. Fahjuruhunna fil madaji'i, basi wahameni wanawake hao katika almadaji. Na neno almadaji yani almaraqid, yani nafasi za kulala, msilale nao, lakini sheti umjulishe ya kwamba ninafanya hivi na kutia adabu kwa tabia zako zimekuwa sasa zimefurutu ada kiasi ambacho husikii. Manake nimesema na wewe kwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume, bado unaendelea na tabia zako zile zile. Kwa hiyo mimi sasa sitolala na wewe mpaka utakapotengenea. Sheti ajue kwamba anatiwa adabu, asijakaona tu kwamba mwenzake halali naye tu hivi bure bure, ajue kwamba anatiwa adabu. Fahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, na liko jambo ambalo jana tumelizungumza, Mtume naye vile vile alilithibitisha kama lilivyokuja kwenye Qur'ani. Aliwaambia kwenye hija hiyo ya kuaga, wadribuhunna, na wapigeni kama itabidi, lazima.